Niambie sehemu za tarakilishi kwa sababu unajua ni nini. Sehemu za tarakilishi. Aha. Kipanya. Skrini vizuri. Nini tena? Si mmeniambia mliona tarakilishi, kwa nini mmenyamaza? Mm? Mhm. Yeah, kishalekezi vizuri.
Kishalekezi.
Sehemu nyingine. Kazi ya tarakilishi ni gani? Kazi ya tarakilishi ni gani? Na mmeshaona tarakilishi lakini haujui kazi yake. Kufanya hesabu vizuri, sabati vizuri, kuhifadhi habari vizuri sana. Hakuna mtu mwingine?
Tumia kutumana ujumbe
Vizuri sana. Kutuma ujumbe mbali, si ndio? Hiyo ndio kazi ya tarakilishi, si ndio? Kwa hivyo unaona na kwa katika shule ama sehemu ya elimu, tarakilishi inatumiwa kufanya nini? Sehemu za elimu inatumiwa kufanya kazi gani? Inatumiwa kufanya nini?
Kusomesha.
Si ndio? Kusomesha au kufunza, nini tena? Naam. Kufanyia hesabu vizuri.
Tumia kuweka rekodi za shule.
Vizuri sana. Kuweka rekodi za shule vizuri. Aki watu hawafikiri kabisa. Shuleni inatumiwa kufanya nini tena? Naam. Kutoa maswali vizuri. Wakati zile nakala zinachapishwa za mtihani zinatoka wapi? Si zinapitia kwenye tarakilishi? Na pia ukitaka tuseme kuangalia jambo ambalo ni geni kwako, si unatumia tarakilishi? Wakati unaenda kwa Google, unaenda nini kufanya nini huko kwenye tovuti? Sasa wakati wote ukifikiria tarakilishi, usifikirie zile ziko pale kwenye sehemu maabara ya kompyuta. Unafikiria hata kwenye simu ni tarakilishi iko hapo, si ndio? Pia kuna kipakatalishi kama hiki, si ndio? Unafikiria simu unafanya kazi gani nayo? Si ndio? Sasa tarakilishi hata huwezi kufikiria kabisa, huwezi. Watu unawasiliana na watu wengine, si ndio? Watu wamesema unafanya hesabu nayo, unaangalia mambo ambayo ni mageni, si ndio? Unapashwa habari, si ndio? Naam, unaangalia mambo kama yale. Sasa wakati tukifikiria tarakilishi usifikirie tu zile kubwa, si ndio? Fikiria hata ile simu unatumia. Aha. Kwa hivyo tusome ufahamu ukurasa huo wa 170. Haya. Toa neno lingine lenye maana sawa na tarakilishi. Kwa hivyo tarakilishi ina maana ya kompyuta, si ndio?
Ndio.
Haya, toa mifano mitatu ya pahali ambapo tarakilishi hutumika. Tarakilishi hutumika wapi? Naam, hospitali vizuri,
Hospitalini.
Benki.
benki, viwanja vya ndege, viwandani, shuleni, kulingana na ufahamu, si ndio?
Idara za
Idara za serikali, sokoni, vyuoni, vizuri sana. Kwa hivyo kama umeandika benki, shule, vyuo, makampuni, masoko, viwanja vya ndege, meli, idara za serikali na viwandani, umepata. Swali la tatu, ni sehemu gani mbili ambazo tarakilishi imegawanyika? Toa ufafanuzi wako sehemu hizi. Sehemu gani? Naam. Vizuri sana. Programu mfumo. Vizuri sana mauzi, si ndio? Ukielezea programu mfumo, ni programu mfumo ni programu zote zinazoweza kutumika katika kompyuta, si ndio? Haya, nazo maunzi ni vifaa vyote vya nini? Vya kompyuta, si ndio? Programu ni software, si ndio? Na maunzi ni hardware, si ndio? Haya, swali la nne, eleza kazi ya vifaa vifuatavyo. Kishalekezi. Naam.
Kifaa ambacho huwaka kikizimika kwenye skrini, nacho huashiria pahali ambapo
Vizuri.
Vizuri sana, vizuri sana. Kwa hivyo ni kuashiria pahali ambapo data inapofunguliwa na itaingia, si ndio? Kisha elekezi, unaona vile unapitisha kipanya hivyo, alafu pale kunakuwa na inaitwa kama mshale ndani ya kompyuta, si ndio? Hiyo kasa, si ndio? Haya, vizuri. Kipanya, naam. Vizuri, ni kubadilisha pahali pa kisha elekezi, si ndio? Na vile amesema hata tumetumia kwenye uelekezi, si ndio? Vizuri, hiyo hata tutapata. Tuende kwenye skrini mwingine. Vizuri, kuonyesha data ambayo inashughulikiwa, si ndio? Vizuri. Mashine chapishi, mashine chapishi, jaribu. Naam.
Hutumika kwa kuchapisha habari kwa karatasi.
Vizuri sana, kuchapisha habari kwa karatasi. Tano, eleza sifa zozote tatu za kompyuta. Wale hawajazungumza. Naam, Ann.
Tarakilishi huhifadhi ujumbe mwingi sana kwa matumizi ya baadaye.
Vizuri sana, uhifadhi ujumbe mwingi sana kwa matumizi ya baadaye. Vizuri.
Tarakilishi ina uwezo wa kufanya hesabu nyingi kwa kasi.
Hesabu nyingi kwa kasi. Vizuri. Watu wale hawajazungumza, umezungumza? Naam.
Hutumiwa kwa walimu kufunza wanafunzi.
Naam.
Chombo hiki huhifadhi ujumbe mwingi sana kwa matumizi ya baadaye.
Naam, na ndio Ann alisema vizuri.
Kuwasiliana kwa mifumo mingine.
Kuwasiliana kwa mifumo mingine ya kompyuta. Tumeambiwa kuhusu uwezo wa kufanya hesabu na kazi zingine nyingi kwa kasi sana, si ndio? Ile umesahau ni kuprogramu muziki, filamu na video, kutayarisha michoro na ramani. Hizo tu ndio peke yake hatujasema. Sita, data ambayo imechakatwa itwaje? Nyosha mkono. Naam, habari. Vizuri. Haya, kutoka pale tunaenda habari huhifadhiwa vipi katika diski tepetevu? Diski tepetevu huhifadhiwa vipi? Yaani unaelezea
Kwa kutumia kiendesha
kwa kutumia mwingine amesema nini hiyo nitakubali. Unatumia flash diski, santuri kama vile CD, VCD, DVD, MP3, yoyote ile. Lakini unaweza pia kuelezea ule mchakato wote kwa kutoka diski A kwenda diski B, si ndio? Ukieleza hivyo utapewa pia. Swali la nane, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa katika makala haya. Data. Naam.
Taarifa au takwimu inayotumiwa kueleza au kuthibitisha
Vizuri, ni hiyo taarifa au ujumbe ambao hujachakatwa. Aha. Inayovuguliwa. Inayovuguliwa ni inayoingizwa, inayoingizwa. Inayovuguliwa ni inayoingizwa. Habari ni data ambayo imechakatwa, data ambayo imechakatwa. Uhifadhi ni huwekwa. Kuchakata ni hali ya data kubadilishwa kuwa habari. Kuchakata ni pale data umeipata sasa unaigeuza iwe habari, inaweza kueleweka, si ndio? Kusomeka ndio tunasema imechakata. Kuchakata. Kiendesha disketi ni sehemu ya kuhifadhi habari. Siku hizi hatutumii disketi, si ndio? Tunatumia flashi, si ndio? Tunatumia flashi. Kutoka hapo nataka tuanze hapo.
Tarakilishi ama kompyuta ni kati ya teknolojia mpya ambayo hutumiwa siku hizi karibu kila mahali. Kwa mfano, katika makampuni makubwa makubwa, benki, masoko makubwa makubwa, viwandani, viwanja vya ndege, meli, idara ya serikali, vyuo shuleni na kadhalika.
Katika shule za upili, tarakilishi ni somo ambalo linashughulikiwa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne na kutahiniwa katika mtihani wa kidato cha nne KCSE. Tarakilishi
Hugawanyika katika sehemu mbili muhimu.
Programu, mfumo na maudhui.
Maudhui ni maelezo andishi ambayo hutumika katika kutengeneza watu kompyuta, kwa mfano chapishi, kishanikizi, skrini, kipanya na televisheni chapishi.
Programu mfumo ni neno jumlishi ambalo hurejelea programu zote zinazoweza kutumika katika kompyuta.
Vifaa vinavyotumika katika kompyuta ni kama vile: skrini katika kompyuta hutumika kwa kuonyesha data ambayo inatolewa kwenye kompyuta. Nacho chapishi hutumika katika kufungua data hiyo kwa kompyuta.
Kishanikizi ni kifaa ambacho huweka kimiminika kwa skrini, nacho huashiria pahali ambapo data imehifadhiwa kwa kompyuta.
Pahali pa kishanikizi panaweza kutengenezwa kwa kutumia kipanya.
Pahali pa kishanikizi panaweza kutengenezwa kwa kutumia kipanya. Baada ya kazi karatasi na data hiyo habari lakini karatasi kuichapisha habari hiyo kwa karatasi au rekodi ambayo hiyo habari. Pahali pia karatasi huashiria maelekezo yenye maana ya
Programu mfumo ni neno jumlishi ambalo hurejelea programu zote zinazoweza kutumika katika kompyuta.
Vifaa vinavyotumika katika kompyuta ni kama vile: skrini katika kompyuta ni nafasi inayopatikana katika kompyuta yenyewe na inaweza kuhifadhi matibabu mengine.
Diski kipekee ni ile nafasi ndani disketi local disk. Habari na nafasi ya kipengele cha disketi.
Disketi ni kifaa kidogo maitwacho Nafasi nyingi za kompyuta zimegawanyika katika viambato viendesha diski kwa mfano, kutoka kuhifadhi habari yako kwa diski ngumu na kutumia viendesha diski. Kiwavi kuweza kuhifadhia kazi yako katika diski kwa kutumia viendesha diski.
Hatusikii hata.